Leta chombo bwana. Haya, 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 haya. Sasa naweza kuiona furaha yenu ilivyo kubwa. Kwa hiyo kwenye mambo ya kusafiri safiri, kuna wengine ambao walikutwa njiani wakaondoka nao. Kwa hiyo tuko naye asubuhi ya leo kwenye semina ya ABC, Assembly of Believers Church. Na yeye sasa hivi ni mwana ABC sasa hivi. Kwa wana ABC tunazidi kuongezeka. Basi mtumishi wa Bwana, Mungu akubariki sana. Karibu kwenye ibada. Naomba mbebe kapu vizuri. Lakini wakati huo kama mnakumbuka vizuri, tulisikia sisi sote kutoka kwenye media mbalimbali kwamba mkuu wa wilaya ya Ubungo na ahadi hii mimi niliamini angeitekeleza. Labda mnisaidie kama amekaa kwenye kona mahali, basi mnisitue ndugu zangu, mniambie yuko hapa ili naye tumpe heshima yake. Naomba muangalie angalie kwenye kona kule, hamna kule na nje. Sasa mimi najisikia vibaya kama kiongozi mkubwa namna hiyo anaweza kutoa ahadi kubwa tena public halafu asitimize. Hii inaweza kupa tafasiri. Tafasiri yake ni kwamba Mungu akiahidi anatimiza, ila wanadamu akiahidi Sasa taarifa nyingine tulikuwa nayo ni ya viongozi kutoka Chadema. Waliahidi kwamba wangeweza kuja, lakini hapa namuona naibu katibu mkuu wa Chadema anaitwa Amani Golugwa pamoja na ujumbe wake wakiwa na msaidizi wake Mheshimiwa Lienda, wametimiza ahadi yao, wako pamoja nasi. Na kama kuna mgeni mwingine wa chama chochote cha ACT Wazalendo, Chauma au CCM, naweza kuwatambua. Chauma, mikono juu, mnyoshe Chauma kama mpo ya Chauma. Wale pale mmoja, yule pale mbili, wengine wao kule Chauma. Safi. ACT Wazalendo, Pale na wenyewe CCM wapo wengi tu. Nione mikono ya wana CCM. Basi naomba utulivu. Kwa hiyo walau leo tuna vyama vyote, ingawa Chama cha Mapinduzi mko wengi sana. Na niseme tu wazi kwamba kanisani ndio mahali pekee wanaweza kusali watu wa vyama vyote bila kubaguana kwa itikadi zao.